Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Sapo na again Gustavo Bakari Meki mbele ya jicho la mwe, behind the camera yupo Boaz ATM. Hii hapa ni Moz Public TV. Karibu sana Extra Sound ambayo ni kipindi safi kinakupa muda mwafaka mtazamaji kuweza kutufuatilia, lakini pia kusikiliza mambo mazuri kutoka kwa wasanii wetu tofauti tofauti. Na leo nipo na jamaa wangu ambaye atakuja kujitambulisha kwa majina, lakini pia atatuambia ni kundi lipi ambalo anafanyia kazi, lakini sambamba na hilo atakuja tuambie kundi lake lina muda gani. Ambatana nasi mwanzo mpaka mwisho. Je, mambo vipi?
Safi.
Mzima?
Ya, mimi mzima.
Fresh kabisa.
Fresh.
Hivi unatokea kundi gani?
Ya, mimi natokea Official Y2 Music.
Official Y2 Music.
Ya.
Nani vile jina?
Ya, John Dazb ndio naitwa.
John Dustbin.
Ya.
Okay. Kwa nini umependa kuitwa John Dustbin?
Ya, hilo jina nimelipenda kwa sababu nimelipewa.
Okay.
Ya. Nilikuwa sijui kwamba naweza nikawa John Dazb, lakini watu ambao ni wa karibu yangu ndio walipenda sana hilo jina waniite, kwa hiyo na mimi nalipenda.
Okay. Labda pengine mazumuni ya wao uliwahi kuuliza siku moja kwamba kwa nini mmenipa jina hili?
Ya, jina hilo walinipa kwa sababu kabla sijaanza kuimba nilikuwepo dance.
Okay.
So kwenye ule udensa ule ndo kwanza watu walikuwa na maneno mengi sana kufuatana na vile nilivyokuwa nikifanya mimi.
Yes.
So watu wananikejeli sana, lakini walivyokuwa wanaona kwamba mimi sijali, yani hayo mambo yani wanaongea kwa ubaya, lakini mimi nachukulia poa.
Okay.
So ndo wakasema kwamba huyu hapa ni vyema tumuite John Dazb.
Okay.
Ya, jina langu ni John, hilo Dazb ndo ambao wamenipa mimi.
Okay.
Ya.
Safi sana. Hivi tangu umejiunga na kundi la Official Y2 Music, ni ngoma ngapi ambazo uliwahi kushiriki wewe kama wewe?
Ya, toka nijiunge na hilo kundi niseme kwamba ndo imekuwa ni kwanza mwanzo wa mimi kujulikana kidogo.
Okay.
Na kwenye Official Y2 Music nimefanya ngoma mbili ambazo tayari tumeshatoa, lakini kuna ngoma nyingine ambayo bado hatujaipost, lakini ipo.
Okay.
Kwa hiyo nimeshapiga ngoma tatu yani.
Okay.
Ya, ndani ya official.
Lakini pia mtazamaji wa Moz Public TV angetamani ajue hizo ngoma, ulisema zile mbili za mwanzoni alafu kuna hiyo nyingine mpya. Ya, ingekuwa ni vizuri uzitambulishe ama ofisi uratibu management haijasema mtambulishe hiyo ngoma.
So mbaya ni kuna ngoma ambayo inaitwa Safari ya Mapenzi.
Okay.
Hiyo hapo ndo ngoma kabisa ya kwanza ile mimi naingia studio Official Y2 Music.
Yeah.
Yeah. Na pia kuna ngoma nyingine ambayo tuliimbia kijiji, ya kijiji cha H2 HD.
Okay. Yeah.
Ya, kuna hiyo na hiyo nyingine sasa ambayo bado haijatoka hiyo. Hiyo inaitwa Nimeboeka. Ya, kwa ndo hizo ngoma, lakini kabla ya hizo kuna ngoma zingine ambazo nilikuwa nikipiga sehemu zingine, mara collab.
Yeah. Okay. Tuje tuingie katika swala la tuanze na mafanikio, kwa sababu hakuna kitu ambacho mtu anakifanya ambacho hakina mafanikio. Kwa hiyo tangu umeanza muziki ulikuwa dancer, ukaja kuingia kwa mwanamuziki rasmi. Kule kudensi, kule kwa upande wa kuwa dancer na hapa ambapo umechukua mikoba ya kuwa mwimbaji, utofauti unaona uko wapi hapo?
Ya, mimi naona utofauti upo kwa sababu unajua nimefurahi sana kusikia swali kama hilo.
Yeah.
Ya, utofauti upo. Zamani nilikuwa nikidensi tu, ila sasa hivi naingia kwenye mic.
Okay.
Ya, naingia kwenye mic napiga vocal na mimi, kwa kuna utofauti hapo kati ya kucheza na kuimba. Na yule mwimbaji yule ndo mkuu wa madensi.
Okay.
Kwa hiyo unapojua kuimba lazima ujue kucheza.
Kwa hiyo ina maana ulikataa kuongozwa ukataka uwe kiongozi.
Kwa mimi sasa hivi ni mwimbaji. So yeah, mimi ni mwimbaji sasa hivi.
Okay. Na ni mambo gani ambayo unayazingatia pale ambapo unapokaa chini, unachukua kalamu na karatasi, unasema John Dazb, nataka niandike muziki. Mambo yapi ambayo unayazingatia wakati unaandika muziki?
Ya, cha kwanza nazingatia melody.
Okay.
Ya, melody na idea. Ya. Na pia nazingatia sana kitu ambacho ninachokiimba, watu wanakipokeaje. Kwa hiyo naandika mistari ambayo naona kwamba hii hapa Mtu atakaposikia melody, asikie hii melody imeenda. Akisikia baadaye idea, maana wimbo ni idea bro. Asikia idea ya kwa nazingatia idea, melody na uandishi.
Lakini tofauti na kuzingatia idea, melody na nini chingine umesema?
Uandishi
Uandishi. Ni kitu gani ambacho unaepuka sana wakati unafanya muziki?
ya ninapokuwa nikiandika, yani nikiwa na daftari, kitu ambacho naepuka ni ile usumbufu. Maana na pia napenda kuwa na muda mzuri ambao sio wa shughuli shughuli nyingi. Kwa nazingatia sana, au kitu ambacho sikitaki ni ule usumbufu. So niko busy, alafu huko kuna mambo mengine. Kwa ninakuwa najipa muda fulani, siku fulani, kabla ya kuandika najipanga kwamba siku fulani, muda fulani inabidi niandae kitu. So niwe nimetulia.
Okay. Na kwa upande wa management imekaaje kwako?
Ya kuhusiana na management, niseme changamoto kubwa ambayo niko nayo ni management. Ya pia kundi moja kwa moja official Y2 Music tunasumbuka sana na management. So management hatuna, hivyo tunakuwa tunafanya kazi sisi kama sisi, yani tukilaza mifuko yetu sisi kazi haiendi.
Okay.
Kwa hiyo tunatoa tukitaraji katika hicho kitu ambacho tunatolea hela tunawekeza, na ipo siku tutavuna kile ambacho tunakipanda. Kwa hiyo tunapiga kazi kama sisi tu, yani hatuna management.
Na mfano akatokea mtu akasema no, jamaa John Daz B, nataka nikufanyie surprise, niweze kusimamia katika masuala ya muziki. Hili swala wewe kama wewe binafsi unaweza kulipokea vipi?
Ya, hicho ni kitu ambacho ninakipenda, yani ninapenda sana. Ya, na niseme tu kwamba hizo surprise kama hiyo inaweza ikawa ni surprise moja kubwa sana kwangu na moja kwa moja kwenye kundi, kwa sababu kiukweli tunasumbuka sana. Yaani tunasumbuka, tunapitia katika changamoto kubwa sana kuhusiana na masuala ya management. So tuko tayari kupokea mtu yoyote yule, awe ni wa aina gani, yani tuko tayari kuwa naye, lakini tu atuahidi na azingatie vile ambavyo tutataka katika kazi zetu.
Okay.
Ya, na yeye pia tutazingatia yale atakayotaka kwenye kazi zetu pia, maana tunafanya ni kwa ajili yetu wote. Kwa hiyo tunahitaji sana management.
Kuna taarifa ambazo sometimes zinasikika kwamba wasanii wengi hawafanyi muziki bila kujichanganya. Nikitaka kumaanisha kwamba msanii hawezi kukaa mbele ya mic kama hajapata kitu cha kuboost. Kwako kama John Daz B.
Ya, hilo swala mimi siamini kwanza katika hilo swala. Lakini tukija kwa upande wangu, hamna siku ambayo nishawahi kufanya kitu kama hicho. So na sioni kwamba mtu akijichanganya ndo anaweza akafanya vizuri. Ujichanganye usijichanganye, bado wewe ni yule yule. Kile ambacho unaweza ukakifanya kabla hujajichanganya ndio hicho hicho ambacho utakachokifanya hata ukijichanganya. So mimi kwangu haijawahi kunitokea.
Okay. Na kwenye kundi la Official Y2 Music, changamoto zipi ambazo unazipitia wewe kama wewe pale ambapo unapokaa mna share idea mbalimbali ili kuhakikisha kwamba muziki wenu unasonga mbele?
Ya kuhusiana na changamoto, cha kwanza kama masuala ya kuandika wimbo. Ya kwa upande wetu mimi nashukuru Mungu sana kwa sababu mambo ni sawa. Kila tunaposema kwamba tunaandika, tunaandika kweli. Yaani tunaandika hadi tunamaliza na idea inakuwa ni idea kali. So ninakuwa nashukuru katika hilo. Pia unapopata collab tuseme, ya kule kidogo mambo sio magumu wala mambo sio mengi sana. Kwa hiyo nashukuru Mungu pia mambo ni sawa. Kwa upande wangu naweza nikasema kwamba katika official Y2 Music sijaona changamoto ngumu ambayo inatokea. Na pia kwa wana official wote mambo ni sawa kabisa.
Katika muziki, nani alikuinspire, nani alikuvutia sana kutoka kwenye dance mpaka kuwa mwanamuziki rasmi?
Ya, cha kwanza ni mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe ndo nilitaka hicho kitu. Ya, so nilipokuwa dancer nilikuwa nikitamani sana siku moja nije kuimba. Na ilitokeaga bahati nzuri fulani katika ukumbi wa Youth Center pale, wale madensa wote, kuna kipindi waliambiwa kwamba kila kundi iandae ngoma na ije iperform kwa kuimba na kwa kucheza, afu wanaimba live. So nilishukuru Mungu sana, maana siku hiyo pia ndio ilikuwa ya kwanza mimi kushika mic na kuimba vocal yangu hii, kuimba na kudance.
Kuimba na kudensi.
So nilipenda sana na
Ina maana mlikuwa mnaweka kitu kama vile wanaweka beat kule, alafu huku unaimba na una dance.
ya huku unaimba na kudance. Ya, unamaliza vocal yako unarudi unajipanga. Sehemu ya kitikio ikiwa una vocal, ya unaimba unashika mic. Kwa hiyo nilishukuru Mungu sana kwa sababu hiyo ndio ilikuwa siku ya kwanza, na wapo ambao waliniona na wale ambao waliniona ndio waliweza kuniambia kwamba dogo, kazi hapo hapo, so unaweza kucheza na unaweza kuimba, kwa focus. Akiwemo brother mmoja anaitwa Fadhili Zilfamondi, so aliweza kuni inspire kama hivyo.
Neno moja ambalo unaweza ukawaambia mashabiki zako wote.
Yeah, neno kwa mashabiki ni kwamba mi nawapenda sana, ninawapenda sana, lakini pia naomba waweze kutusupport na waweze kusupport hata kazi zangu ambazo ninazozifanya na tunazozifanya. So ile tukiwa pamoja mambo yote ni sawa. Mimi bila nyie hamna kitu chochote. Kwa naomba mnisupport ili nizidi kuwafurahisha kila kunapokucha.
Na mtazamaji wa Moz Public TV, mpaka hapa ndipo tunakamilisha mazungumzo mafupi na brother wangu wa nguvu John Daz B. Sasa nimelipenda sana Chili Bro, nimelipenda sana hilo jina.
Au Chembe.
Bado ndipo tumeweka pini nanga ya kwetu tumedondosha mpaka mchangani. Gustavo Abubakar Meki in front of the camera, lakini nyuma ya kamera alikuwepo mtu wangu wa nguvu Boaz Etienne. Hii hapa ni Moz Public TV. Asante.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.